Tukio hili limetokea pale wilayani Geita ambalo limeleta taharuki ya aina yake baada ya mtu aliyesadikika kufa kwa zaidi ya miaka 3 iliyopita kuonekana tena ndani ya mwezi huu huu wa kwanza.
Eh?
Unaitwa nani?
Mwalimu.
Mwalimu.
Ndio.
Unaitwa mwalimu nani?
Elizabeth.
Mwalimu Elizabeth.
Ndio.
Ulikuwa unafundishia shule gani?
Na Mrutelema.
Eh?
Mtelema.
Shule ya Igelema.
Ndio.
Ulikuwa unafundisha masomo gani?
Sekondari.
Masomo ya sekondari.
Ndio.
Sawa. Hali yako ikoje, unajisikiaje?
Kanaendelea vizuri. Ndio.
Huyu hapa mbele unamjua ni nani?
Ndio.
Ni nani?
Waziri Mkuu.
Huyu ni mwalimu mkuu.
Ndio.
Na huyu hapa?
Yeye ana matawi ya serikali ya KKKT.
Ndugu zake na kaka zake na jamaa zake wamethibitisha kumtambua kwamba huyu ndiye Mgumba yeye mwenyewe, na wamethibitisha kwamba ndiye ndugu yao aliyefariki dunia toka mwaka 2020. Lakini swali ni je, kama ndiye na yule aliyezikwa alikuwa nani na alikuwa wapi kwa kipindi chote? Kama unavyomsikia hapo Mgumba, yeye anasema alikuwa akifundisha shule za msingi na sekondari, lakini kwa mujibu wa ndugu zake wanadai Mgumba aliishia darasa la 7 peke yake. Swali limekuwa ni taharuki, alikuwa wapi, nini kilitokea, na hayo na mengine mengi. Usisite kuendelea kufuatilia kujua mambo kede kede yanayoendelea kutokea hapa katika.
Kwa jina naitwa Fitina Misalaba. Kwa hiyo aliyepatikana ni dada yangu ambaye ndio anayenifuata mimi. Huyu dada yangu anaitwa Bugumba Misalaba. Bugumba Misalaba. Huyu Bugumba Misalaba mnamo tarehe ilikuwa kama tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2020 alisafiri kutoka hapa kwake, hapa ilikuwa ni hapa hapa Nyakato hapa, akaenda kumsalimia baba yetu mdogo alikuwa Sengerema. Baada ya kutoka kule kumsalimia baba yetu pale, walipotoka huko Sengerema ukifika pale Igaka pale sehemu ya Igaka senta kidogo tu, ukishuka kidogo wakagongwa na gari, na alikuwa ameambatana mdogo wake anaitwa Joyce Misalaba. Huyu dada yetu alifia hapo hapo, sisi hatukuwepo, tukapigiwa tu simu kwamba dada yetu alikuwa hivi na hivi, tukaenda. Tulipoenda kwetu tukakuta hivyo hivyo kweli dada yetu amefanyaje, amefariki. Tukamtoa kule tukamleta hapa nyumbani kwake, tukafanya mazishi na tukasambaa kabisa toka hiyo tarehe ya 2020 mpaka kufikia tarehe 1 mwaka huu wa 2024 ndio tukapata taarifa ya kwamba mtu amepatikana. Aliposemekana kwamba amepatikana mazingira ya hapa hapa senta. Sasa kwa kuwa sisi tuko mbali, mimi nakaa Runzewe, ikabidi tufanye mawasiliano, nikampigia simu kaka yangu aje ashuhudie, na maana alipatikana usiku. Baada ya kufika kuja kuanza kuangalia, akasema labda saa nyingine si mwenyewe. Ikabidi sasa sisi tufanyeje, tuje sasa. Tumekuja kufika, tunamtambua ndo mwenyewe, tumtambua ndo mwenyewe. Tunapojaribu kuzungumza naye anasema alikuwa anakaa Ihanamio na alikuwa anafundisha shule ya sekondari. Akifundisha shule ya sekondari, baadaye wanatoka kule wanakuja kupitia tena shule za msingi, na anataja na masomo aliyokuwa anafundisha ni jiografia na Kiswahili, ndio masomo anayofundisha. Hakuwa mwalimu, hata elimu yake ilikuwa ni ya darasa la 7 tu. Sasa tunashangaa hiyo elimu sijui ameipatia wapi hapo. Sisi bado hatujachukua maamuzi yoyote, ndio kwa kuwa bado tumemtambua ndugu yetu, tunasubiri tu taratibu za serikali. Hatuna hayo mashaka sisi. Lakini tunashangaa tu kwamba je, pale tulipozika tulizika nini? Kama huyu mtu amepatikana na ni mwenyewe, bado hatujaenda huko.
Eh, Kwa majina naitwa Elias Charles Ngole, ni diwani wa kata ya Nyanguku. Kuhusiana na tukio hili lililotupata kwenye kata yangu, kwanza taarifa nimezipata kwenye majira ya saa 1:30 asubuhi. Ni tukio kama alivyo matukio mengine, lakini sasa itabidi nifuate protokali kwa maana ya kuijulisha ofisi ya Mheshimiwa DC. Nimepigia simu na yeye kanitaka nifike kwenye eneo la tukio. Nimefika, nimekutana na mtu anayezaniwa ndo alishakufa, kwa sababu siwezi kuthibitisha mpaka mamlaka zingine ambapo zitakapokuja kuthibitisha. Lakini ukiangalia kwa maana ya sura na maana ya watu waliokuwa wanamzunguka kipindi hicho, majirani zake, nzengo, ndugu zake, nimejaribu kuongea na mumewe wao, kwa macho yao wanathibitisha ni yeye. Lakini hata pia ukipata muda wa kwenda kumuona na ndugu zake, niseme ni sura ni ile ile, kwamba sura alionayo ndo sura ya ndugu zake, lakini sura alionayo ndo sura ya mtoto wake, yupo binti mmoja. Lakini vinginevyo hatuwezi kutoa kauli, na tumechukua nafasi ya kumhifadhi kwa sababu Mheshimiwa DC yupo njiani anakuja. Tumemsubiria yeye kwa sababu ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye wilaya hii ya Geita na ndio mwenye dhamana ya serikali.
Mimi naitwa Koloneli Lucas Magembe, ni mkuu wenu wa wilaya ambao hamfahamu. Lakini ambacho ni waombe, jambo hili lisilete taharuki, maana nimeona tu kuna mwingine ametokea hapa, yawezekana yeye katika mazingira ya kawaida, kwa sababu wako watu ambao akili zao wako tunaishi nao kwenye jamii zetu, na yawezekana ametembea, alikuwa amekuja anatembea kutokea Geita huko, ametokea hapa, watu wameanza kusema unge huya hawareke huya, lakini pia mnaanza kusema baraka hivyo vingi. Wewe ni shahidi wa kujua baraka wewe, na unajua walikuwa wapi wakaachiwa wapi. Lakini kama kweli kuna sehemu ambako huwa wanatupeleka na wengine wamepelekwa kama alivyokuwa amepelekwa huyu, na kama wapo watu ambao kweli wanawapeleka na kwenda sasa wamewazidi huko wamewaachia, tabia hiyo tuache kama wapo. Lakini na mimi nisiingie kwenye imani hiyo ya kuamini kwamba walikuwa wamepelekwa sehemu wameachiwa. Lakini kama ziko desturi za namna hiyo za kwetu Wasukuma, wache. Na mimi sasa kwa mazingira haya naanza kuona kumbe sungusungu tunapaswa tuzirudishe. Tulikuwa tumeshajua kwamba dini zipo zimekuja kututengeneza tuwe na mazingira mengine. Najua hata siku ya msiba wa huyu mama mlifanya dini, waliombea na wachungaji na kadhalika. Sasa yanapokuja kutokea kwa mazingira haya, kwa kweli inaumiza sana. Sisi serikali tulikuwa tunafika mahala tunaamini kwamba hakuna mambo hayo, lakini ndio maana tukazuia sungusungu ikiwa isiwepo. Maana yake tukazuia kuitamia haya kuchapana viboko kwamba eti huyu ni mama, huyu ni mchawi, huyu ni nani, tukaacha. Na hata waganga wa kienyeji tukawaambia acheni kuwa mnalaumuni chonganishi. Sasa kama tunaanza kuyashuhudia hivi, mtatulazimisha na serikali turudishe tena utaratibu wa kuitemia.